Na hayo ni kwamba gavana wa Wajir aliyeondolewa ofisini kupitia kura ya kutokuwa na imani naye, Mohamed Mahmud, anasisitiza kwamba bado yuko mamlakani kikatiba baada ya afueni ya Mahakama Kuu. Hata hivyo, kundi la viongozi wa Wajir limesema ukurasa wa Mahmud ulifungwa na pengo lake likajazwa na Ahmed Mukhtar aliyeapishwa wiki iliyopita. Stephen Leto ana taarifa hiyo kwa kina.
Sing'atuki ng'o. Ndiyo kauli ya Mohamed Abdi Mohamud aliyebanduliwa kama gavana wa Wajir na wawakilishi wadi na maamuzi yao yakapigwa jeki na bunge la seneti kwa wingi wa kura. Katika kikao na wanahabari hapa jijini Nairobi, Mohamud alisisitiza ndiye jogoo anayewika Wajir licha ya masaibu yake.
I continue to be in office to execute the powers and functions of the governor of Wajir County as prescribed by law until the petition is heard and determined.
Nipe nikupe ya udhibiti wa kaunti ya Wajir ikishamiri, Ahmed Ali Mukhtar aliyetawazwa kama gavana akimwarifu Mohamud kuwa ngoma inayorindimwa Wajir imebadilika.
Until then, Wajir has a governor. There is no vacuum, and we are more than ready to work for the people of Wajir.
To my deputy governor, I know you as a humble person who has never shown any ill intentions all along. I reaffirm our relationship will remain the same.
Hapo jana katika mahakama kuu ya Meru, Mohamed Mohamud kupitia mawakili wake walipata afueni baada ya Jaji Patrick Otieno kudokeza kuwa amekubaliana na faili ya malalamiko kuwa amri za mahakama zilizotolewa awali zilikiukwa. Aidha, jaji huyo akisisitiza amri iliyokiukwa tarehe 18 Mei mwaka wa 2021 kuwa bado itasalia ilivyokuwa. Amri hiyo ilikuwa ya kumzuia naibu gavana kula kiapo kwa madai kuwa hatua ya seneti na bunge la Wajir lilikiuka sheria.
Because the court had issued orders all the way from the county assembly to the Senate. Even the Senate at the time it was sitting to move the impeachment process, the orders were in existence.
Sasa Jaji Mkuu Martha Koome anatarajiwa kutangaza majina ya majaji watakaosikiliza na kuamua kesi hiyo baada ya Jaji Patrick Otieno kuandikia afisi hiyo.
The case has been referred to the Chief Justice for the empanelling of a bench. Whatever outcome, we'll abide by. Until that happens, we have a duly sworn in governor.
It's our prayers that the judiciary will also uphold the same. That way, as Wajir people, all we are saying is that Wajir should move forward now.
This proves that my purported removal was well engineered from the beginning so as to influence the 2022 political matrix of Wajir County.
Kwa sasa fahali wawili wamekatalia zizi moja na kulemaza utendakazi kaunti ya Wajir. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.